Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Ako ka appetite kanafukuza Rona gai oi gai. Ai, tumeisha studio gai. Twena metweme sisi tuko sawa.
Ii.
Niĩ njĩtagwo Vincent Ateya.
Ndio hiyo nasema.
Na nyie njĩtagwo Melody.
Melody ya wimbo ama
Hiyo imagine bado ni hiyo hiyo.
Kauka Melody.
Yenye unaitumia hiyo.
kabisa kabisa.
Good morning our brother.
Good morning.
Uko vipi?
Naendelea vizuri, napambana.
Unapambana?
Nikupambana sasa, nikupambana
Sasa unapambana na nani? Na corona, na hali yako, na nini?
na hali yangu na corona pia.
Haya, wacha kwanza niachie Melody. Mimi naingianga hapo mwisho mahali unaongeza bass, kale ka bass guitar.
Okay.
Wacha tuanze na hii rhythm.
Yes.
Samidoh. Jamani, wewe ni vitu vingi kwa hii nchi.
Yes.
Mwanamuziki tajika sana, kijana mdogo ambaye anaimba mziki wa wazee. Wewe ni baba, wewe ni mume.
Yes.
Wewe ni polisi.
Ai.
Yes.
Imagine hizo zote.
Yes sir.
Ye bado ni polisi. Kwa hivyo tuwe makini sana.
Haya.
Now, nataka utuanzie tu kwanza penye ulianzia kule Subukia. Manake ulitokea Subukia, na katika kutokea Subukia Samidoh si kwamba mlitoka kwa uzuri.
Yes. Ndio.
Mlifukuzanishwa.
Ndio.
Hebu tuanzie hapo.
Nilizaliwa pande ya Subukia, kijiji inaitwa Miroreni, lakini tulitoka huko baada ya baba yangu mzazi kuaga dunia. Babangu alikuwa askari pia ya AP,
Mhm.
lakini alifuatana na kifo chake huko Molo wakati wa clashes.
Oh, pole.
Oh, pole, pole.
So after alipokufa sasa ndio unajua kawaida kuna vile ndugu ya baba yako mara mingi hawatakii vizuri kama familia. So after kupass ndio tulifukuzwa kutoka Subukia tukahamia pande ya Nyandarua, mahali inaitwa Oljororok.
Mhm.
Hiyo ndio naweza sema ni yani the better part of my life nimekuwa huko Nyandarua.
Mhm.
So tulihama na mama mzazi mpaka Nyandarua, nimesomea huko kidogo.
Mhm.
Later pia yeye alipaa sasa mimi nikiwa form 1.
Oi.
Oh, pole.
So lakini Mungu, hiyo ni mipango ya Mungu, haikufanya tusikue.
Mhm. Mhm.
So nimesomea sasa Oljororok nikiwa peke yangu sasa juu my little brothers walichukuliwa na ndugu na sisters wa mother, na mimi nikaona nitulie tu huko.
Mhm.
So nilikuwa nasomea nyumbani, naenda shule na jioni nakuja najipikia, na nikafanya hivyo mpaka nikamaliza form 4.
Unaishi kwa nyumba peke yako
Nilikuwa naishi peke yangu
na unasoma.
na nasoma.
Haukuoa? We, kuna watu, kuna vijana wakiwacha kidogo, we, wanajitawala.
Discipline. Mhm.
Nilikuwa karibu kuwa pia na pesa.
Unaona?
Uko na pesa.
Ehe. Kuna wengine wanakujaga tu kukaa mlima mkikula, hawataki pesa. Yani walikuwa, lakini wewe ukaangalia ukaona ai, hapana.
Wacha ni focus.
Mhm. So umeendelea, umemaliza form 4.
Nimemaliza form 4.
Mhm.
Sasa after form 4 nilikuwa na hustle kidogo hapa Nairobi.
Yes.
Nilikuja Nairobi nikaingia kwa bendi ya mwanamuziki alikuwa anaitwa Kamande wa Kioi,
Mhm.
Karaga chapo ule.
Karanga Chapo huyo,
Yeah.
Mhm.
nikiwa backup vocalist.
Ehe.
So nikafanya fanya hapo miaka 2, nikaingia college pale Kenya Polytechnic.
Mhm. Mhm.
Oh, Kenya Poly Tuk, siku hizi inaitwa Tuk.
Inaitwa TUK sasa.
Mhm.
Ehe.
Hapo nilikuwa nafanya diploma ya business na IT.
Mhm.
Yes.
Nikamaliza kwa hustle hustle kidogo, nikaamua nibahatishe kazi ya polisi.
Haya.
Ubahatishe.
Ilikuwa kubahatisha, unajua.
Kwa nini?
Mbeleni nilikuwa naenda recruitment, inakuwa competitive, so lazima inakuanga bahati nasibu.
Mhm.
Ehe.
Kama ni recruitment lazima ukimbie.
Naam.
Na hivyo ndivyo nilienda nikasaidika, nikaingia kazi ya polisi kama AP.
Ulikimbia ukapita mpaka kiwanja.
Nikapita mpaka kiwanja.
Kuna mimi nasikia unakimbianga mpaka mahali wamesimama. Wewe unapita unaanza kusimama huko mwisho unaona ule kumbe. Samidoh ni ukweli.
Kuonyeshana uko na haja na hii kazi sana.
Na uko na uwezo.
We.
So hivyo ndivyo nilipata kazi.
Ehe.
So nikarekodi hiyo ngoma, sasa nikukimbishana na presenters. Mungu akaipea favor pia ikacheza chezwa. Hata nilikuwa nashangaa kama nirudi kazi
Ama
ama ni concentrate pande hii sana,
we chapa tu, uchape show kuanzia Monday mpaka Monday.
lakini ni vile tu hii kazi nilitafuta bila shati, nilikuwa karibu tu kuiacha.
We kazi nitafuta bila shati. Si ya kuacha hivyo.
Unaona siwezi acha ovyo ovyo.
Ehe.
Passion yako lakini iko kwa mziki kubwa sana. Manake kazi ulibahatisha tu na ukaingia.
Ndio hiyo.
Lakini penye roho iko ni kwa mziki.
Roho, unajua mahali yote unapata kitu ya kuweka kwa mdomo ama chakula. Itakuwa unajua muziki kidogo ni talent, lakini kuna profession sasa yenye Melody anafanya ni mtangazaji, Ateya ni mtangazaji, lakini kando ya kuwa mtangazaji Ateya anacheza football,
Kweli.
Ehe.
Melody anakimbia. So hivyo tu kwangu
Ah?
Ana dance.
ni kama vile unaona kuna askari mwenye anakimbia,
Kweli.
unaona. So kwangu kwa profession nasema nilikuwa natamani tu kuwa askari sana. So muziki ni talent.
Mziki ni talent. Vizuri sana Samidoh. Nataka tusikie hii nyimbo ambayo uliitoa ambayo inawazungumzia wazazi wako, Newathire na Ihenya. I really love this song.
Oh, thank you.
Na hii ni nyimbo ambayo uliimba baada ya kutuelezea kwamba baba alifariki kitambo, ukiwa kitambo sana, ukiwa na class 3.
Nilikuwa mdogo.
Alafu mama amekuja kufariki ukiwa form 1.
Nikiwa form 1.
Baadaye kidogo umekuja kutoa mziki na ukaimba hii nyimbo ya kuwadedicatea, ukasema jamani, japo kwamba nimeendelea kuishi lakini mlinitangulia mapema sana.
Walienda haraka sana.
Shikilia.
Wangegoja, ndio hiyo.
Unasema walienda mapema?
Walienda mapema. Walienda haraka, yani I mean, sikupata, ningekaa kaa na wao kidogo. Hawangeharakisha hivyo kwenda.
I know.
Yes.
Hiki kibao ni kitu gani ambacho huwaga unatamani sana labda ungemfanyia mom na dad? Kitu tu kimoja ambayo unatamani either wangekiona ama ungewafanyia hadi kufikia hapa ulipofikia.
Melody, naamini ya kwamba mzazi yeyote atakuwa proud kuona mtoto wake amefanya vizuri katika maisha.
It's true.
So, unaweza kuwa sina mpango, tunaweza sema nitampa pesa, lakini kusema alizaa mtoto akalea na shida na sasa ndio huyu msanii mkubwa, hiyo satisfaction ama hiyo sasa hiyo inaitwa kuwa proud.
Yes.
Ati nililea mtoto na akafika hapa na ndio anajulikana. Sasa hiyo nadhani satisfaction enough, eh?
It's true.
Aone tu baraka.
It's true.
Aone ya kwamba nilikuwa na bishana kulea mtoto kabisa kwa nguvu na maombi na kila kitu, na amefanya vizuri katika maisha.
Yes. Wow.
Satisfaction peke yake
Eh.
lakini Mungu alinisaidia sikuwa naona kama nimelose wazazi ama mimi ni orphan. Hiyo kitu saa hii ndio imekuja kunigonga ya kwamba naweza enda na 10,000 kwa wallet na nirudi nazo tu Nairobi. Naweza travel ushago nifike nione nizunguke, ile kitu utaona tu ni kaburi na urudi.
Jamani.
So mara mingi ni vizuri natamani ya kwamba afadhali huyu mzazi angekuwa hapo, hata angekuwa kiwete nifike, upatiane hata kama ni hiyo 1,000 akwambie nimekubariki mtoto wangu, tembea vizuri. So saa hii ndio na feeling ya kwamba ni kama kuna nitupa kabisa.
Okay.
Pole sana, Mungu azidi kuwalaza mahali pema.
Kabisa.
Kuna wengi kwenye mtandao kabla Melody aendelee na maswali, manake hata wasikilizaji wanasema hata sisi kwa nini hamtaki tuogereshe Samidoh? Ai.
Maogereshe.
Timasi Mwaura anasema salimia Samidoh. Mimi ni shabiki wake.
Asante sana.
Haya, kuna mmoja anasema Ongeri Onkoba Molo inasikiza Molo nzima tuko ndani, mpe tena high five. Ai, yuko huko amepokea. Anasema yeye anasikia beat tu ni ya kishua kabisa. Kuna mmoja alikuwa amesema yuko wapi? Sukuria Wakomu anasema you are my favorite artist na kupenda bure.
Asante.
Yes, alafu pia kuna Karoli Douglas Kajeuri anasema kibao ngoma zako ni tamu sana. Baba Shiko anasema salimia the big man Bazu.
Nashukuru sana.
Ara, wetagwa Bazu.
Basi nadhani ni jina ya Kikamba ya kusema kiongozi
Sasa Bazenga.
Mtu mzito.
Sawa.
mzito.
Naona hapo anasema Elisha Kibet na wasikiza vizuri sana. Salimia sana Samidoh, mwambie biti yake tu inatosha.
Nashukuru.
Samidoh, tukuje sasa nyumbani kwako hapo kwa nyumba. Mke wako Edith Mushoki alikuwa your first love.
Ara?
Huyu ndo msichana ulikatia mara ya kwanza na ukaoa.
Hata sikumkatia lakini
Alikuja tu. Ehe, sema vizuri. Afadhali asikili. Ehe, okay.
alikuja tu lakini
Gitaa tu, ukacheza gitaa.
gitaa tu.
Tunawajua nyinyi watu wa gitaa.
Ndio
Melody, unasikia alikuja tu.
Tuambie.
Tulijuana nikiwa shule tu huko Waijoro Secondary School.
Naam.
Mi nikimaliza nilikuwa form 4 nadhani, akikuja kwa hiyo shule alikuwa nyuma yangu na class moja. Huko ndio tulijuania. So after shule vile tu nilipata kazi, nilikuwa nangoja nipate kazi nioe. So vile nilipata kazi nikaona huyu msichana nilijuania na yeye kitambo,
Yes.
so wacha tukajenge boma. Hivyo ndivyo sasa.
Nyinyi badala ya kusoma mlikuwa mnaangaliana shule. Okay, Samidoh, tunakusikia sana.
Unajua lazima utajua mtu through mahali mlipatana na yeye, mwingine ulipatana na yeye kazi, mwingine mlipatana na yeye kwa police station mkiwa mmeshikwa saa ambayo mapenzi iko na mahali inaanzanga kila mtu.
Yes. We. We.
Na ulivyomwambia sasa, we Edith, kuja twende tuishi pamoja, wala hakukataa wala nini, hivyo ndo alivyokubali tu.
Ni ngumu kukataa msanii.
Okay. Kuna ingine ikatai.
Kuna ingine haikatai.
We.
Akakubali, tukasema twende.
Akasema oh, uko serious? Oh, ndio hiyo sasa.
Hata wacha hivyo venye Melody ana doubt. Kuna Rasi Jitu anasema ambia Samidoh mi naumwa sana. Unajua kwa nini? Ati demu yangu anapenda Samidoh kunishinda. Huyo ni Rasi Jito. Sasa sijui ukiwa na show mahali hata kama watakuja. But mwambie wewe you are taken.
Amwambie mimi mapenzi yangu ni ile tu ya online nadhani. Sina harm.
And now that was it. Hivyo ndivyo ulivyomuoa. Kwa hivyo wewe hujawahi kudate msichana mwingine Samidoh. This was your first love.
Yeah.
Eh?
Hey, that was my first love.
Kai.
Hauna ex?
Sina ex.
Yeah? How beautiful is that?
Hata Y, hata M na N.
Huyu ndio, hapa ndio ulianzia na ndio ukamalizia.
Ndio nikamalizia.